Gorofa inauzwa, gorofa ipo Kigamboni Kibada, bei milioni 580. Hii gorofa ina hati ya wizara, kiwanja kina ukubwa square mita 950. Hii gorofa ina hati ya wizara. Hii gorofa ina vyumba vitano, chini ina vyumba viwili ambao vyote ni vya kawaida. Ina sitting room, dining room, toiletpublic, jiko na store. Alafu juu ina vyumba vitatu ambavyo vyote ni master. Ina sitting room, ina library ya kusomea au sehemu ya kuswalia kwa huko juu. Kama unavyoona gorofa ni hii, bado finishing chache tu. Bei milioni 580, Kigamboni Kibada, gorofa ina hati ya wizara. Kiwanja square mita 950 kama unavyoona. Umeme tayari upo na maji yapo, yani bado kuweka tiles tu kwenye hii gorofa. Bei milioni 580, Kigamboni Kibada. Kama unavyoona muonekano wa gorofa yetu hiyo kwa nje. Bei milioni 580, Kigamboni Kibada. Gorofa ina hati ya wizara. Kama unavyoona sasa naingia ndani ili uweze kuona namna ndani ilivyo. Mlango mkubwa ni ule lakini umefungwa, kwa hiyo mimi nitapitia kwa huku jikoni huku. Nitaingilia kwa jikoni. Kabla ya kuingia jikoni, nitaingia jikoni. Nitapitia kwa mlango huu wa jikoni kama unavyoona. Jiko ni hili. Jiko ni kubwa, jiko la kisasa. Alafu dining kama unavyoiona. Dining room, ule mlango mkubwa ni huu. Alafu sitting room kama unavyoiona hiyo. Sitting room kama unavyoiona. Hizi ngazi nikipandisha nitaenda juu, lakini kwanza namalizia chini. Toiletpublic. Public toilet kama unavyoiona. Chumba cha kwanza cha kawaida. Chini nilikwambia ina vyumba viwili. Chumba cha kwanza cha kawaida. Huu ni mlango wa kutoka nje, labda kama unaenda kuosha vyombo. Chumba cha pili cha kawaida. Sasa napanda juu. Pandisha ngazi. Muonekano wake kwa nyuma. Ukipanda juu kuna sitting room kwa juu kama unavyoiona. Chumba cha master kubwa ndo hii kama unavyoiona. Hii ndo master kubwa. Kama unavyoona master kubwa. Hapa sehemu ya makabati ya nguo na choo chake hichi hapa. Hii ni sehemu ya walk-in closet. Naenda kwenye vyumba vingine. Hii hapa ni kama library kwa huku juu, unaweza kuwa ni ukafanya sehemu ya kusomea au ofisi ndogo au sehemu ya kufanyia maombi. Chumba cha master cha pili. Juu ni vyumba vitatu ambavyo vyote ni master kama unavyoona. Hii ni slide window. Unafungua, unakaa kwenye hiyo balcony, unapunga upepo. Kuonesha chumba cha tatu. Hii hapa, hii ndo master ya tatu. Kama unavyoona, hii ndo master ya tatu. Bei milioni 580, Kigamboni Kibada. Ghorofa ina hati ya wizara. Naenda kwa upande wa nyuma ili uone. Kama unavyoona muonekano wa nyuma wa ghorofa yetu. Chemba za choo ziko mbili hizo, makaro tayari kama unavyoona yako mawili, na huo ni mnara wa maji, chini yake una toiletpublic. Kwenye mnara wa maji chini yake kuna toiletpublic. Kiwanja ni square mita 950, ghorofa ina hati ya wizara, Kigamboni Kibada. Ghorofa ina vyumba vitano. Chini ina vyumba viwili ambavyo ni vya kawaida, sitting room, dining room, toiletpublic, jiko na store. Alafu juu huko ina vyumba vitatu ambavyo vyote ni master na sitting room na library. Unaweza kufanya kama ni sehemu ya kusomea au ofisi au sehemu ya kufanyia maombi. Hii ambayo ni Kibada. Bei milioni 580, ghorofa ina hati ya wizara. Kama unavyoona muonekano wake wa nje wa ghorofa yetu hiyo, mtaa wake, majirani yao.